Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mimi naitwa Asfar, ni mpenzi wa mazungumzo kuhusu malezinamakuzi ya vijana na watoto. Leo nataka tuzungumzie nyakati tatu ambazo ni muhimu sana kwa mtoto wako. Wakati wa mwanzo ni wakati anapoamka. Hakikisha mtoto wako anapoamka upate muda kama usome naye dua ya kuamka au mzungumze habari za asubuhi, umelalaje, umeamkaje. Na wakati wa pili, wakati mtoto mnapotengana, kama yeye kenda skuli au umekwenda kazini, mnapoonana tena, basi hakikisha unampa mtoto wako muda wako, muulize habari za muda, unaendeleaje, siku yako ilikuwaje. Nyakati ya tatu, kabla mtoto wako hajalala, hakikisha unatumia muda ule kama kukaa mkasoma dua za kulala pamoja au mkazungumza kidogo hapa na pale kabla ya kwenda kulala. Hakika nyakati hizo tatu ni muhimu sana kwa mtoto, zinasaidia kumfanya mtoto awe na amani, kwa sababu anakuona wewe kwa sura yako na furaha kabla hajalala na wakati akiamka na akikuona mkitengana, na hata kama umekoseana, mwambie leo naona haikuwa siku nzuri, lakini inshallah kesho itakuwa siku nzuri kwa sote, mi na wewe. Kama mpenda mada yangu hiyo, nakuomba usisahau kunifollow. Asalamu alaikum.